Hili ndio limefanya kuniita hata mimi mpaka hapa.
Hapana mheshimiwa, hii imekuwa tofauti kidogo.
How?
Imekuwa tofauti na jinsi ambavyo imezoeleka. Huyu askari anayekuja ametoka kitengo kingine na inavyoonyesha ni hatari sana.
Mimi nina vijana wengi ambao hawawezi kushinda.
Yaani kweli mkuu, hatujawahi shindwa hata siku moja.
Au sio?
Kweli hatujawahi shindwa hata siku moja.
Mimi nadhani vijana wa kazi wapo na wapo tayari kwa kazi, hakuna matata.
Kitu ambacho napenda kusisitiza, hakikisheni huyu mtu kabla hajatia mizizi hapa, mtakuwa mmefanya jambo la maana sana.
Usijali, sisi hatujawahi shindwa.
Good. Safi sana.
Lucy, jana uliponipigia simu na kunieleza kuhusu swala lako, lilinichanganya sana. Ikafikia situation ambayo sikujua nizungumze nini. Ndio maana nikakuomba tuonane hapa.
Lakini kwa nini umehitaji tuonane hapa na sio nyumbani?
Lucy, mimi kuna jambo naomba nikuombe. Ninaomba kuanzia leo usinijue tena, na sitaki tena mazoea na wewe. Kifupi ni kwamba huu ndo mwisho wa mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe. Unajua Lucy, mimi sina ujasiri hata kidogo kuwa na mwanamke wa staili yako. Siwezi. Siwezi Lucy. Siwezi.
Uliposema upo tayari kupigana kwa ajili ya maisha yetu bila kujali misukosuko yoyote ambayo tutapitia, niliamini hata nikikueleza hili, wewe ndio utakuwa mtetezi wangu wa kwanza. Kwa nini unauchomeka msumari katikati ya moyo wangu bila hata ya huruma?
Haijalishi. Haijalishi Lucy, nilikwambia nini? Haijalishi nilikuahidi nini katika maisha yetu. Lakini nakupasa utambue, sio kila vita mtu anaweza kupambana. Hii vita ni kubwa sana kwa upande wangu. Siwezi. Siwezi Lucy.
Godfrey, hutaki kunifanyia hivyo Godfrey. Tambua, maisha yangu bila wewe mimi sio chochote. Godfrey, kwenye hii dunia wewe pekee ndo mtu wa thamani uliyebakia kwangu. Bila wewe mimi sina haki na sistahili kuishi kwenye hii dunia kwa kitendo nilichofanyiwa. Wewe pekee ndo mfariji wangu Godfrey. Tafadhali nakuomba Godfrey.
Ninaomba hata jina langu pia ulisahau.
Unataka kutupwa ndani?
Mimi kazi zangu ni za usiku, nataka nifanyaje? Mimi nilikuwa sifuri, nilikuwa kazi. Nataka nirudi saa ngapi? Nataka nirudi saa 2.
Kwa sababu niliapa kutumikia jeshi la polisi muda wote, dakika wote, iwe usiku iwe mchana, haina shaka tukwenda wote.
Ah. Okay. Basi sawa, tuondoke.
Unaniambia nini? Na ni kwa nini umekuja peke yako?
Mkuu, yule jamani ni unstoppable. Anafinya ile mbaya. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, hatukufanikiwa.
Sijawahi fanya ujinga kama huo hata siku moja. Sijawahi fanya ujinga. Sijawahi fanya ujinga huo hata siku moja.
Nafasi nyingine na kuhakikishia nitalimaliza hili.
Tulia! Kama umeshindwa leo utaweza kesho wewe. Siwezi kusamehe kamwe. Na kama unataka nikusamehe, utatoka nje ya geti pale, nitahesabu mpaka 3. Huo ndio utakuwa msamaha wangu. Ondoka! Ondoka! Nisikizeni na nyinyi. Yule mwenzenu yule pale. Muona ujinga aliofanya? Kama kutakuwa na ujinga mwingine unaotokea kama ule aliofanya yule pale, na nyinyi mnakwenda na wamaliza. Toa mzoga ule pale. Sasa.
Nataka Tunduma iweze kuwa salama. Nataka watu wawe huru wa hali na mali zao. Nitahakikisha mji wa Tunduma nauweka katika hali ya usalama.
Kama utaweza mimi nitakupongeza bwana. Maana watu hoja hii. Mimi nitakupongeza.
Sasa naomba uniandalie faili ya kesi ya mauaji ya askari aliyeuawa kesho asubuhi mapema. Sawa?
Haina shida, mimi nitakuandalia.
Sawa.
Samahani sana kwa kuchukua maamuzi haya. Nimeamua kuchukua hatua hii kwa sababu nimeshindwa kuvumilia haya yaliyonikuta. Walimuua babangu, ndio watu walionifanyia kitendo cha kinyama.